Habari na karibu tena katika podcast yetu ambayo tunaongelea kuhusu familia, ukuaji binafsi pamoja na mahusiano yaliyo sahihi. Na leo katika kipengele chetu cha familia au malezi tunaongelea kuhusu familia za kambo. Hizi ni familia ambazo mzazi mmoja anakuwa ametoka na mtoto kutoka mahusiano yaliyopita na mzazi mwingine anaweza kama ametoka na watoto kutoka katika mahusiano yaliyopita, wakaunganisha kwa ajili ya kuwakuza au kuwalea wale watoto. Sasa karibu tuangalie namna gani ambavyo mawasiliano na malezi katika familia hizi yanavyokuwa. Na leo tuko na mtaalamu wetu atatuelezea zaidi kuhusu familia hizi za kambo na namna ambavyo hawa wazazi wanaweza kuwa na mawasiliano mazuri na malezi mazuri ya. Karibu sana Mariam. Na nafasi ya mama katika hii familia.
Ya mama kwanza ni kupokea, ule mfumo ambao baba anauweka na kuuelewa. Mke hatakiwi kuwa mpinzani wa mume wake, anatakiwa kuwa msaidizi wa mume wake, na hatusaidii tukiwa nyuma, ama hatakiwi kusaidia akiwa nyuma, ni yuko pembeni, kwa maana kwamba yeye ndo atakuwa msimamizi mkuu kwenye utendaji. Akaona haziwezekani, labda kuna mahali ambapo hakuwezekani, anaruhusiwa kushauri pia kwamba kweli huu utaratibu umeuweka, lakini hawa watu wako hivi, ama hawa watatu wako wanaweza kukuelewa hichi unachokisema, lakini hawa wawili hawa hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo pia tukirudi kwa mume sasa, na yeye au baba, na yeye ana wajibu wa kumsikiliza huyu ambaye ni msaidizi wake, ambaye ni mama, kuweza kupokea yale maoni na namna ambavyo wataweza kuendesha. Kwa hiyo ni wajibu wa mama ni kukaa sasa na baba kupokea, lakini kumshauri na kuweza kumsaidia kutekeleza huo mfumo ambao baba ameuweka. Lakini katika wakati huo huo pia wanatakiwa pia wote kwa pamoja sasa kuwasilisha huo mfumo, kuhakikisha kwamba hawa ambao ni watoto wameweza kuelewa, kuwaeleza kwa nini wako hapo. Ni mojawapo ambayo ipo kwenye huo mfumo nimeutaja. Kwa nini wako hapo? Kwa nini tumejikuta tuko hapa? Yaani unajua wengine vinakujaga tu, yani ghafla tu unajikuta umehama sehemu moja umekuja sehemu nyingine. Ama ameachana na baba kaachana na mke wake ama na mama, mnajikuta tu nyie wote mko kwa mama wa kambo, ama mlikuwa mnaishi naye mnajikuta tu kesho kutwa analetwa mwanamke pale. Kwa hiyo hamuelewi hata aliyeletwa ni nani, wengine ni wadogo hata hawaelewi maana ya baba kaoa ni nini, wengine hawajui hata kama mama yao kukaa na baba ni kuolewa.
Yes.
Yaani kuna vitu vingi pale ambavyo watoto wanakuwa na wasiwasi navyo, lakini kwamba hawatakuja kumuona mama tena, ama watamuona kwa vipi, ama hawatakuja kumuona baba tena, watamuonaje?
How?
Kwa hiyo hivi vitu vyote ni wajibu ambao hawa wazazi wote wawili wanatakiwa wakae waweze kuwaelezea watoto pia.
Okay, sawa. Na ikiwa sasa baba wa kambo na mama mlezi au nafasi ya mama wa kambo na baba mlezi katika hii familia.
Yaani mama pale ambapo watoto either umewakuta au wamekuja. Wengi wanasema ni vitu viwili tofauti, kuwakuta sio sawa sawa na waje. Mimi wanaona ni kawaida, mtoto ni mtoto tu. Ili kakukuta amekuja, kama amekukuta umeendelea kuwepo, ni sawa sawa na vile ambavyo ungeweza kumkuta. Yaani ni lile lile kwamba huyu ni mtoto ambaye sijamzaa mimi, lakini ni mtoto wangu kwa sababu ni mtoto wa mtu ambaye mimi nampenda na nimeamua kufanya naye maisha. Kwa hiyo wajibu wa kwanza ni kuelewa. Ni kuelewa kwamba mwenzangu ana watoto. Mtu ninayempenda ana watoto kabla yangu. Lakini baada ya kuelewa ni kujifunza kuishi na kila mtu kwa namna alivyo. Tuna haiba tofauti, kila mmoja na haiba yake, lakini tuna tabia zinatujengea tabia tofauti. Kwa hiyo unajikuta unatakiwa kujifunza kuwalea kwa namna ambavyo wao wapo. Kwa nini unatakiwa kujifunza?
Wapo.
Mtoto akiwa ni wa kwako, wewe ndo, yani tangu akiwa tumboni, hapo naongelea upande wa mama, tangu akiwa tumboni unajua mapigo yake, unajua anavyokuwa anapiga mateke, anajisukuma, anacheza, mpaka unamtoa tumboni, mpaka unakalea, mpaka anakuwa kakubwa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kunakuwa na connection ama kuna namna ambavyo mnakuwa mnahusiana kwa namna nyingine tofauti na mtoto ambaye hujambeba wewe tumboni. Maana yake huyu unatakiwa kujifunza yeye mwenyewe. Kuna mtu ambaye amemlea, alishamlea kivingine, ama umemkuta analelewa, kuna namna ya maisha yao walivyokuwa wanaishi. Kwa hiyo wewe unatakiwa unapokuja ujifunze namna ya kumlea huyo mtoto, ama wanapoletwa ujifunze namna ya kuwalea kiasi kwamba Haitakuja kuleta changamoto. Maana changamoto nyingi zinakuja kwenye tabia. Hanisikilizi, hawaniheshimu, hawanitii, hawanipendi, hawanithamini kama mama yao. Yaani hizo ndizo tabia ambazo yote hizo ni mambo ya kitabia tu ambayo yanaweza kueleweka na kuna namna ya kujifunza kumudu tabia za watu. Kwa hiyo nauelewa na kujifunza kuishi nao kwa namna ambavyo walivyo. Yeah.
Kweli. Okay. Na tumekuwa tunapambana sana na watu kuhusu swala la nidhamu, kwa sababu mtu analalamika, mimi siwezi kumwadhibu kwa sababu sio mtoto wangu.
Mm.
Huyu baba atasema mimi namwadhibu kwa sababu ni mtoto wangu, au baba anasema wewe usimwadhibu mtoto kwa sababu sio mtoto wako, ikitokea lolote mimi napaswa kumwadhibu. Sasa kwenye swala la nidhamu tunafanyaje ili kusudi watoto waweze kukua na kuwa na nidhamu njema?
Mm. Ipo kwenye nidhamu, hata kwa wale ambao watoto wote ni wako sehemu moja, ni wa baba na mama, changamoto ni kwamba tumetofautiana kwenye namna ya nini, kwamba yeye nidhamu yake labda ni viboko, fimbo, lakini mama haamini kwenye fimbo, anaamini kwenye kuzungumza na mtoto mpaka akamuelewa.
Mm,
Sasa kuna vitu viwili tofauti hapo. Ukimchapa mtoto fimbo kwa mfano, anaweza asiache kufanya kile anachokifanya kwa sababu ameelewa. Anaweza akaacha kwa sababu anaogopa utamchapa, lakini tabia yake ikawa pale pale. Kwa hiyo siku wewe haupo, anajua hutomuona, hutomchapa, akafanya kile kile ambacho umemzuia kufanya. Lakini kwenye kuongea na mtoto unaweza ni njia ya kuleta nidhamu ambayo inatumia muda mrefu, lakini inakuwa na mara nyingi inakuwa na matokeo kwamba mtu akielewa hana tena shida ya kuanza kumsukuma, maana mwisho wa siku atajua, ana akishaelewa tu anajua kabisa kwamba hapa hiki sitaki kufanya, hiki sitaki kufanya. Kwa hiyo tunakuwa tunatofautiana sana kwenye malezi, kitu ambacho pia tunafanya makosa wakati tunaenda kwenye ndoa ama tunaenda kufanya maamuzi ya kuishi, kwa sababu msipojadiliana kuhusu aina ya ambavyo unaweza kufanya nidhamu, kuinvest nidhamu kwa watoto wenu, maana kwamba kitakachotokea ni kwamba mtatofautiana na mwisho wa siku nyie mtagombana. Kwa hiyo badala ya kumwadhibu ama kumrekebisha ambaye mnatakiwa kumrekebisha, nyie wenyewe mtaishia kwenye ugomvi. Kwa hiyo tukiongelea nidhamu, ni kujifunza mwenzako yeye nidhamu yake ni ikoje, yeye anatamani watoto wake awaleeje. Mume wangu mimi anataka watoto wake yeye awalee vipi. Kwa hiyo ukishagundua kwamba huyu yeye mtu akikosea ni fimbo ama ni adhabu, chuchumaa, luka kichulachula, sijui nenda hivi, hiyo ndio namna ambavyo yeye anatoa anaadhibu watoto ama anarekebisha.
mm,
Maana kwamba either uendane na wazo lake na wewe wa hivyo, au uangalie namna gani ambayo wewe unaweza ukaingiza pia njia zako maisha yakaweza kwenda. Kwa hiyo ni kujifunza pia mwenzako yeye yuko upande gani, na kama una sehemu ya kumrekebisha unaweza kumrekebisha, lakini muhimu ni kuweka mipango.
Kweli.
Mipango gani nyinyi, ni kwa namna gani nyinyi mtaweza kurekebisha nidhamu za watoto wenu, ama mtaweza kuweka sawa tabia na matendo ya watoto wenu ambayo hayafai, mkarekebisha yakaanza kufaa. Lazima muongee, lazima kuwepo na vikao, lazima mkubaliane, lazima mmoja ukiona anafanya ndivyo sivyo, mkumbushe kwa busara kwamba hii hapa hapana, hii haimsaidii, inamuumiza tu, ama hii hapa wewe umepoa sana. Huyu kwa namna alivyo anahitaji nguvu, anahitaji mtu ambaye ni mwepesi wa kumfokea, labda anahitaji labda afokewe. Huyu ukimwambia taratibu mtoto aelewi. Kwa hiyo lazima anahitaji mtu mwenye uwezo wa kumfokea. Kwa hiyo mnaongea, mnarekebishana na mnaweka sawa. Mwisho wa siku najikuta baada ya muda mmekaa kwenye njia moja ya malezi.
Ikiwa tumetokea sasa tukawa hatuelewi kwenye namna ambavyo tunaadhibu watoto, kwa sababu unakuta kuna mmoja ambaye analinda sana, mwingine anaruhusu sana. Tunapaswa kufanyaje ikiwa tunatofautiana kwenye namna ya kuadibisha watoto wetu?
Yaani mkitofautiana kwamba huyu analinda sana, kwanza hamtakiwi kufanana sana. Yaani hamtakiwi wote kufanana.
Mm,
Yaani wote mkawa mnaadhibu sana ama wote mkawa mnalinda sana.
mm,
Mkimlinda sana wote, maana kwamba huyu atalelewa kwenye kulindwa. Kwa hiyo siku ampo kwa ajili ya kumlinda, kwa sababu atamaliza form 4, ataenda labda form 4, labda ataenda labda atachaguliwa aende labda A level shule fulani, ni sio nyumbani.
mm, mm,
Mtakaa naye mpaka amalize labda form 6, ataenda chuo, atalindwa na nani? Kwa hiyo unajikuta amekosa kumlinda, ndo hayo. Na aliharibika alivyofika chuo. Mtu mzima kabisa miaka 18, 19 anaharibika.
mm,
Kwa hiyo mnatakiwa pia muwe mna uwezo wa kubalance yale aina yenu ya malezi na aina yenu ya kuingiza maadili na tabia njema kwenye nafsi na mioyo ya watoto wenu, ili anajua kabisa mama anapopiga sana huku anaongea na baba. Kwa hiyo anajifunza, mama hataki nifanye hivi, mbona baba analia hivi?
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta ameweza kujua kwamba hapa nitachapwa sana, hapa nitaenda hivi.
Mm.
Lakini isitokee sasa pia ukawa ni unakosoa, yani asikosoe, yani mmoja asikosoe malezi ya mwingine, bali ni kuzungumza sasa na yeye ili ujue mnaweza mkaweka vipi malezi yenu kwa pamoja, na kila mmoja akaweza kulea kwa namna yake, lakini wakati huo mnaweka yale malezi ambayo na tabia ambazo nyinyi wenyewe mnazitaka.
Mm.
Yani ni malezi hayatakiwi kuwa ya aina moja sawa sawa, hasa tukiongelea kwenye ishu ya nidhamu kwamba huyu amekosea, basi wote tunataka tumchape mpaka azimie, si mtamuua wote mtafungwa.
Mm. Mm.
Lakini kama kuna mmoja ambaye anaweza akamchalaza, alafu huyu mwingine akaona baadaye kwamba jamani, mume wangu hapana, zile fimbo zile zimezidi, hapana.
Nikamuua kweli. Mm.
Siku nyingine utamchapa, lakini huyu ukimchapa anaamsha homa.
Mm.
Unaona aliumwa homa siku tatu, ni zile fimbo.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaweza mkaongea na mambo mengine yakaendelea, lakini
Na kuhusu kwenye kuadhibu, nakumbuka kulikuwa kuna kesi ambayo ilitokea, I think nilikuwa ni Mwanza. Mama alikuwa ni mama wa kufikia, baba alikuwa ni baba mlezi. Walikuwa wanatoka, mtoto akawa amechafuka, akachukua fimbo baba, akachukua fimbo mama, wakachapa mpaka mtoto akafariki. Kwa maana hiyo walishindwa kubalance kujua kwamba hatuhitaji moto wote wala hatuhitaji baridi wote, bali tunahitaji moto na baridi kwa ajili ya manufaa ya yule mtoto. Lakini
sababu wote mnakuwa hamwezi kujikadiria hasira zenu na kuzidhibiti zile hasira ambazo mnazipata.
pia hapa kwenye hili tunakuwa tuna mgongano wa nguvu kwamba kwa sababu mama amekuja hana watoto, amemkuta baba ana watoto, nguvu ya mama inakuwa ni ndogo. Lakini pia tuna mama ambaye amekuja na watoto watatu, amemkuta baba na mtoto mmoja, nguvu ya baba inakuwa ni ndogo. Namna gani sasa tunaweza tukatengeneza nguvu ya pamoja kusudi hizi familia ziwe nzuri, au namna gani sasa hizi nguvu za baba na mama zinaweza zikafanyika kwenye hii familia tukapata familia moja ambayo ni bora na ina nguvu?
Hilo jambo peke yake kabla hatujaamua kuishi ni muhimu.
Mm, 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 mm,
Jamani, mimi nina watoto, nina watoto watatu. Tena kama ni vizuri hata tabia za watoto kama ni wameshafikia ule umri wa kuonyesha tabia zao, ni muhimu nazo zizungumzike.
mm,
Tukiwa tunafanya ile pre-marriage sessions, kuna na hiyo pia.
mm, mm,
Kama ana watoto, ni kweli amekwambia nina mtoto mmoja ana miaka 4 au miaka 5, nataka nikikuoa tuanze kuishi naye, ama anaishi na mama yangu, kwa hiyo tutamtoa kwa mama yangu.
mm,
Ni vyema ukamuuliza ama ukafuatilia kujua tabia specific za yule mtoto.
mm.
Ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu sio kila tabia unaiweza kuimudu. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu vingine ambavyo unaweza akafanya ukamwadhibu, sio kwa sababu ni mtoto wa kambo, ila hata wa kwako ungefanya vile.
Yeah, kweli kabisa. Mm, mm,
Ila hizo tabia huwezi kuzimudu. Kwa hiyo wewe unajua kabisa kwamba mimi huwa na hasira sana. Kwa hiyo ukipata mtoto ambaye ni mkorofi, asikii, anarukaruka tu ana nini, ama wale watu, kuna wale watu wasafi sana. Shai kuona hiyo kitu mahali.
mm, mm, mm.
Huyu dada alikuwa ni msafi sana, vitu vyake vyote ni vyeupe. Sasa kale katoto kameshazoea kurukaruka kwa bibi yake, kanacheza, kanatoka na udongo kule nje, hajafundishwa kuvaa viatu. Kwa hata akitoka viatu pale nje avai, akirudi kwenye viti vyake anachafua.
Ah,
Kwa hiyo ikawa ni wanavutana wanavutana mpaka yule baba akasema, jamani, huyu mtoto atafia hapa. Maana ni kuchapa, yule mama analalamika mpaka akakosa furaha. Unajua unakosa furaha ya kuishi kwa sababu kila siku unalalamika.
mm,
Hujaingia na viatu vaa, nenda kanawe.
mm.
Yaani kila akiingia naomba kanawe. Kila akitaka kuingia ndio namwambia kanawe. Kwa hiyo ikaonekana kama ni anamnyanyasa na anaaga nini huyu mtoto kila siku. Mpaka majirani ndio anasema, ah, mtoto wa kunawa. Jamani, yule mama kunawa mpaka wakampa jina kwa sababu anamwambia yule mtoto kila saa akaoshe miguu. Kila saa akaoshe miguu.
Ah,
Kwa hiyo ni vizuri pia ukajifunza tabia za yule mtoto, lakini pia kujifunza na kujua namna gani pia huyu mtoto unaweza ukamlea. Mtoto, unajua mtoto akiwa wa mtu mwingine unaangaliwa kwa namna nyingine pia. Kwa hiyo kuna mama anaangalia, kuna ndugu anaangalia, kuna wakwe wanaangalia namna ambavyo unamlea. Kwa hiyo vyema vizuri haya mambo yakazungumzika na ukaelezea vile ambavyo usingetaka kuingiliwa.
Yaani kama vile ambavyo namlea mtoto wangu, basi na ninavyomlea huyu, mtu asiniingilie. Yaani mniache tu. Msinipangie sheria nini nimlee kwa sababu ametokea upande huo. Niache nimlee kwa namna ambavyo mimi ningeweza kulea mtoto wangu kwa sababu nimeaminiwa kwamba nitaweza kumlea.
Lakini mimi nataka kujua kwamba nikiwa mimi mama ambaye nimekuja kwenye hiyo familia sasa, sina mtoto pale, lakini napaswa kulea watoto wa mume wangu. Mipaka yangu ni ipi? Naishia wapi juu ya huyo mtoto?
Hutakiwi kuwa na mipaka, labda kama wamekuwekea mipaka.
Ah, okay.
Yaani mipaka itakuja kutoka kwa baba yake kwamba bwana, hawa watoto huwa mimi nitawaadhibu mwenyewe pale wanapofanya makosa, au hawa watoto mambo yanayowahusu nitamaliza mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari kutakuwepo na mipaka, na ni vyema ujue kama kuna mipaka ya namna hiyo.
Mm.
Yaani kama unapewa ile total responsibilities, unapewa wajibu wa moja kwa moja kuhusu hao watoto, kama watoto ambao umewazaa wewe, ama una wajibu tu wa kumpikia ukamfulia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni swala tu la kufahamu mpaka wako ambao wewe unapewa na baba yake, anakupa mipaka kiasi gani, kwa sababu anaweza kukuwekea mipaka ambayo inaenda hata kuhatarisha mahusiano yenu.
Mm.
Anaweza kuwekea mipaka kwamba usimwadhibu mpaka mimi nimesema, alafu ndo ukapata katoto ni katundu.
Mm.
Yaani ukimwambia tu hiyo meza usipande, hawezi kukubali. Ukimwambia usipite hapa, yani lazima apite.
Ah.
Usichezee jiko nikiwa yeye ndo anafanya hicho hicho.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta na bahati mbaya ikatokea wewe ndo unakaa naye sana. Kwa maana labda baba hakai sana nyumbani, mama kwa kawaida ndo anakaa muda mwingi.
Mm.
Kwa hiyo unajua vitu vyake vingi kuliko hata yeye mwenyewe ambaye amekuwekea hiyo mipaka. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza mtu mipaka anayokuwekea ukasema hii ndo anaitaka, lakini kwa mipaka nilionayo na watoto wake tutagombana tu.
Mm. Mm.
Aidha watoto warudi kwa mama yao ama watafutie namna nyingine, ama mimi mwenyewe naweza nikaona kwamba hapa haitawezekana. Lakini familia, mimi kwa namna nzuri kabisa, unapoamini kwamba watoto wangu nitakaa nao nikiwa nimemuoa huyu, basi unatakiwa umpe tu malezi ya moja kwa moja.
Mm.
Unamwamini kwamba huyu ni mke wangu, lakini ni mama wa watoto hawa, japo hajawazaa yeye. Kwa hiyo atawalea, atawatunza, ataishi nao kwa namna ambavyo yeye anawaza kuishi nao, ama kwa uwezo wake wote. Kwa hiyo kama atafikia mahali labda haiendi sawa, utajua kwamba hiki hapana kiko sawa, na mtaendelea kushauriana
Na kuna watu ambao pia hii mipaka isipozingatiwa inavunja ndoa kabisa.
sana. Yani ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi, mimi ndoa nyingi nimezishuhudia zimevunjika kwa ajili ya watoto wa kambo. Kuna changamoto, jua ni nini, watoto wanakuwa. Kwa hiyo wanaweza wakaja labda wana miaka labda 10, 11. Kwa hiyo mnavyoendelea kuvutana, kama wakawa hata ni wadogo, lakini wanafikia watoto wanakuwa, unakuta yani kama ni hela yake ya matumizi anampa mwenyewe, ama wengine mpaka anampa hela, akimwambia baba sijala, anampa hela ya chakula akanunue, au anaanza kumpa hela ya matumizi ya hata ya familia kwamba leo mtanunua hiki, yeye anaongea tu na mtoto wake. Kwa hiyo moja kwa moja inakuja inaingilia kazi ambazo anatakiwa au wajibu au haki ambazo mke anatakiwa kuzipata. Kwa hiyo huwa inaleta changamoto sana. Kuna familia hizo nyingi, unakuta baba anawasiliana na watoto wake kwa sababu ashajua mama na watoto wake wa kambo waelewani, basi yeye anakuwa kila mmoja anamridhisha kwa nafasi yake. Chukua hii hela wewe utanunua kitu pia, na wao wananunua wanakuja kupika. Tumepewa na nani hela? Tumepewa na baba. Unasema nini? Inabidi unyamaze. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta umekosa amani, umekosa amani, mwisho wa siku una lose interest kabisa ya kuishi kwenye hayo mahusiano, kwa sababu yeye anakuwa ni mmoja wa kuchochea uadui kati baina yako wewe na wale watoto. Kwa hiyo ni muhimu kutochochea uadui pia. Ukiwa na familia hizi za mchanganyiko, kuwa ni mwepesi wa kujinyima, wa kujikadilia kwenye kuchochea uadui baina ya wanafamilia.
Tunafanyaje sasa ili tuweze kuwa na mahusiano, tuweze kuwa na mawasiliano yaliyo bora, lakini pia tuweze kuwa na malezi bora juu ya hawa watoto wetu wa kambo?
Muhimu tulisema awali kwamba ni kuweka mifumo sahihi ambayo haimuumizi mmoja wapo, lakini miongoni mwa mfumo sahihi ni kila upande huo umeridhika na hiyo hali.
Yaani mtu asiseme nitawalea kwa sababu anakupenda wewe tu. Uwe anapenda kuishi na watoto, au ni mtu ambaye yuko tayari kuishi na wale watoto kwa namna yoyote ile. Lakini pia kusiwepo na ubaguzi ama kunyimwa ile uwajibikaji. Kwa hiyo kama ni baba apate uwajibikaji kama baba, lakini kama ni mama apate uwajibikaji kama mama, kama vile ambavyo angekuwa amewazaa yeye. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kuhakikisha kwamba huyu baba au mama wanakuwa wanapunguza mazoea na wazazi wa hao watoto. Ukiwa unaendelea na mazoea, mnazungumza kila siku, tunazungumza habari ya mtoto, tunazungumza habari ya mtoto, mwisho wa siku unajikuta utalea kulingana na yule mama yake ama baba yake anavyotaka, sio huyu ambaye unaishi naye anavyotaka. Kwa sababu unakuwa unaongea naye kila siku, huyo hivi huyo hivi, kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unatamani alelewe kama yule anavyotaka, ambaye yeye ndo aishi naye hapo. Kwa hiyo nayo pia inaleta changamoto, lakini pia kumueleza huyu mtoto kwamba sasa yuko hapa kwa ajili ya nini, yuko hapa kwa ajili analelewa, na kwa nini hatuko na mama, siko na mama yako, ama kwa nini siko na baba yako, na hapa ndiko maisha yako yatakavyokuwa. Kwa hiyo kitakachofanyika hapa ndio kile kitakachokuwa hapa. Na kitu kingine ambacho huwa ni muhimu ninakiona ni kuruhusu mawasiliano pia ya mtoto na mzazi wake, lakini yenye kipimo. Kuna vitu ambavyo hamtaruhusu avichukue avilete, na kuna vitu hamtamruhusu achukue avitoe hapa avipeleke. Kwa hiyo atawasiliana na mzazi wake, watafurahia, wataongea, watajadili, lakini vya huku vitabaki huku na vya kule vitabaki kule. Mkiwa mnayaweza hayo, ni rahisi sana kuziweza hizi blended family.
Niambie kitu kimoja ambacho unachokiamini juu ya hizi.
Ambacho nakiamini. Okay. Mimi naamini mtu alelewe na wazazi wote wawili. Ninaamini mtoto kulelewa na baba yake na mama yake, no matter what, kama wako hai. Lakini pale ambapo inashindikana, ninaamini mtoto kulelewa sehemu ambayo anaiamini yeye, kama ana umri wa kuchagua. Yaani kama anaamini kwa baba ni sawa, basi kama ana umri wa kuchagua, ana uwezo wa kuchagua miaka 10 tuseme na kuendelea. Kama anaamini kwa baba, basi akalelewe kwa baba, na baba anaamini kabisa kwamba baba apewe malezi ya moja kwa moja. Na kama anaamini kwa mama, basi kwa mama, afu mama apewe malezi ya moja kwa moja. Lakini kitu cha mwisho ninachokiamini, ninaamini kumwachia anayelea alee. Yaani asilee alafu wewe tena huko ulipo ukataka tena kuwekeza ambavyo wewe unataka alelewe. Yaani kama ni Waislamu basi na yeye mwache alelewe kwa Uislamu. Kama wanaendaga disco basi unatakiwa umuache kule, kwa sababu ukitaka wewe uweke vya kwako mwisho siku mtagombana na yeye kule ameshapapenda. La si
Mimi kwangu mimi ninaamini kwamba wazazi wote ni wazazi. Huyu ambaye amekuja ni mzazi na wewe ambaye umeacha ni mzazi. Ni muhimu kuwa na imani na pale ambapo mtoto wako anaishi, kwa sababu huyu ambaye anamchukua mtoto wako ni mtu ambaye anajaribu sana kuishi na mtoto wako. Kwa hiyo ni muhimu kumsapoti kwa namna ambavyo anavyofanya sababu at the end of the day ni faida ya watu wote. Huyu anapata, huyu anapata, huyu anapata. Lakini tukiwa wabinafsi, hiyo faida haiwezi ikaenda kwa mtu yoyote. Mtoto ataharibikiwa na mwisho wa siku tutakuwa tumepoteza wote. Nashukuru sana Mariam, nimekuwa na wakati mzuri. Nadhani nimeenjoy hii topic kwa sababu ni topic ambayo mimi naipenda sana. Until wakati mwingine, nafikiri tutakuwa na episode ya 3 ambayo itahusu migogoro na utatuzi wa migogoro juu ya hizi familia za Kambo.
Okay, sawa.
Nadhani tutakutana wiki ijayo muda na wakati kama huu. Nashukuru sana Mariam.
Tunashukuru, karibu tena.
Haya, asante sana.